Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amekifunga kituo cha mafuta cha GBP katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam hadi hapo kitakapofunga mashine maalumu za kutolea risiti baada ya kubainika kutotumia ipasavyo mashine hizo. Tupate ripoti kamili.
4,000 naomba muhimu risiti.
Wewe umeweka ya shilingi ngapi? 4,000.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amechukua hatua hiyo alipofanya ziara ya kushtukiza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kujionea kituo hicho kikiwa na pampu 4 za mafuta, lakini kuna mashine moja pekee ya kutolea risiti, jambo linalosababisha wateja wao wengi kutopewa risiti na hivyo kuikosesha serikali mapato yake.
Sasa nitawachukulia hatua ili muwe fundisho kwa wengine wote wanaouza mafuta nchini, na nitaanza na wewe. Biashara yako isimame, biashara yako isimame mpaka mashine sasa zifungwe kwenye kituo chote.
Namuelewa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Basi utekeleze mara moja.
Haina shida.
Waambie, nenda kawaambie hao wakubwa wako kwamba waziri wa fedha amefunga kituo.
Sawa.
Nenda kawape taarifa.
Haina.
Ukinunua kitu chochote dai receipt. Na nyewe mnachukua mafuta tu mnaenda, alafu mnatudai tuwahudumie. Maji, barabara, tunawahudumiaje kama nyinyi hamko tayari kudai receipt? Ni haki yenu. Kodi mnalipa nyinyi. Ndugu zangu, tusaidiane ili nchi iende. Msipotusaidia mtalalamika bure, serikali hawepo huduma kwa sababu ya wafanyabiashara wachache kama hawa hawataki kufuata maelekezo ya serikali.
Ameagiza mamlaka ya mapato nchini TRA kufanya ukaguzi nchi nzima ili kubaini wamiliki wa vituo vya mafuta wanaokiuka maagizo ya serikali yanayowataka wafunge mashine hizo maalum tangu mwaka uliopita.
Muone tofauti ya kituo cha mafuta ambacho kimezingatia sheria, kimefunga mashine kama maelekezo ya serikali yalivyo, na hapa tuna hakika kwamba tutapata fedha za kuwatumikia, kinyume kabisa na petrol station pale jirani ambao wanafanya kinyume. Hapa ndio ningewaomba Watanzania mnunue mafuta kwenye vituo kama hivi, mpeni risiti yake. Hongera na wewe kwa kununua mafuta kwenye kituo ambacho kinatupatia serikali mapato.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Uwe na siku njema.
Asante na wewe pia.
Amewataka wanaonunua mafuta kwenye vituo vya mafuta kote nchini kudai risiti wanapopata huduma ya kuwekewa mafuta kwenye vituo hivyo ili kuokoa fedha za serikali zinazoishia mikononi mwa wajanja wachache wanaokwepa kodi kwa makusudi. Dkt. Mpango pia amekifunga kituo cha mafuta cha Mawenzi kilichoko Kigamboni baada ya kubaini kuwa kituo hicho kimefunga mashine maalum za kutolea risiti za kielektroniki lakini hazitumiki. Anet Andrew, TBC.